Hivi mke wangu, ni kweli kabisa umedhamiria unahitaji talaka yako? Ni kwamba umechoka kabisa kuishi na mimi?
Kwa hiyo unataka kuniambia kusoma ujue hata picha uone? Eh? Hivi uone maisha tulikuwa tunaishi mara ya kwanza na sasa hivi tofauti?
Basi sawa, kwa kuwa umedhamiria na umeng'ang'ania hili jambo, sawa, mimi nitakupa talaka.
Eh, mimi sibadili msimamo wangu. Nachotaka talaka yangu.
Lakini moyo wangu mimi haujaridhika kukupa talaka.
Yaani urizike, usirizike, nachotaka mimi talaka yangu.
Sawa, ila sawa, haina haja ya kumng'ang'ania mwanamke anayelazimisha lazima apewe talaka. Wapo wengi tu, Mungu atanipa aliye bora zaidi yake.
Zubeda, nimeitikia wito wako, lakini katika watu wanafiki, wewe naye ni mnafiki.
Ha? Mimi unafiki yangu ni nini?
Kulikuwa na haja gani ya kumsimamisha Mumo njiani kumuuliza habari zangu? Ungeniuliza mimi mwenyewe, ningekujibu vizuri tu.
Hapo kweli nimekosea rafiki yangu. Ila Pelu, nahitaji kujua hivi kwa sababu gani kila mchumba anayekuja akiona tu barua hakutaki tena kwa makasiriko makubwa. Ile barua ina nini? Unataka kuniambia Pelu wewe hujaisoma ile barua au unatuchola?
Hata mimi kilichokuwa ndani ya barua sikijui, na changamoto zikiendelea kunizidi, nitaifungua nione ina nini ndani yake.
Mke wangu, mke wangu, mke wangu! Ina maana ndo ameamua kuondoka? Maana nimeona hata nguo zake ndani ameshakusanya na amebeba kabisa, hakuna hata nguo. Sawa, Ile swala sasa inabidi nilifikishe kwenye familia.
Hapo shoga yangu, unanichekesha kwa nguvu. Hiyo barua nipe mimi nisome. Aliyekufa amekufa, unafikia atatokea? Ha. Au unasemaje?
Ni sawa unachokizungumza, acha mimi niende, lakini kama nilivyokuambia, nikiona matatizo yananizidi nitaifungua mimi mwenyewe nione kilichokuwa ndani yake. Hii hali imeshanichosha Zubeda. Kwaheri.
Haya shoga yangu, da. Maskini shoga yangu, sijui ana mikosi gani huyu dada. Ila shida itakuwa ile ile barua, aifungue tu ili apate jibu kwa nini anachukiwa na wanaume. Haya, maisha haya. Lakini na mimi nitajua moja, yaani lazima nijue ile barua ina nini. Mie tena Zubeda kee cha upepo. Lazima nijue.
Nashukuru kwa uwepo wako hapa Subira, ila kiukweli bado sijampa talaka mke wangu, na bado moyo wangu unamhitaji yeye. Hivyo nitaendelea kumbembeleza mpaka nitakapogundua kuwa hanihitaji kweli, basi nitafikiria kuwa na wewe, ila kwa sasa naomba uniache.
Mshindo, si kwamba nimekuja hapa kwa sababu ya kubembeleza mapenzi. La hasha. Nimekuja hapa kwa sababu ya kukupa pole. Nimesikia mke wako amekukimbia. Alafu Mshindo, anayekupenda mpende, asiyekupenda achana naye. Naomba ulifikirie hilo, ishi nalo hilo.
Ni kweli anavyosema, lakini sitakiwi kumng'ang'ania asiyenipenda, japo moyo wangu bado unampenda. Ila sawa, nitajua cha kufanya.
Sikiliza rafiki yangu, nikwambie, kile unachokifanya sio kitu kizuri. Tambua kuwa yule ni mke wa mtu.
Una uhakika kwamba mimi natoka naye? Pale uliponiona nilikuwa namsindikiza, ila ukinikuta naye nyumbani njoo nipe lawama.
Ah, sawa.
Dada, najua mpaka sasa hivi wifi yako nyumbani ameshaondoka, na kiukweli mimi nimepata mawazo mengi sana juu ya kuondoka kwake kwa muda huu,
Lakini si alikwambia kama anataka talaka yake, na wewe ulisema kama utampa. Sasa unashangaa nini?
lakini mimi sikutaka kumpa kwa wakati huu.
Sawa, sio mbaya, ila cha kukushauri, kwa kuwa bado hujampa, popote utakaposikia anaishi, mpeleke huko huko talaka yake.
Sawa, lakini dada, mimi sijazoea kuishi peke yangu, inabidi nitafute mwanamke mwingine kwa haraka niweze kuoa.
Ni jambo zuri. Wanawake mbona wapo wengi sana kaka yangu. Mimi nakusapoti kwa hilo.
Sawa dadangu, nashukuru kwa hilo.
Haina shida. Karibu sana.
Basi acha mimi nikuache. Unachonieleza ni cha kweli, lakini ndugu yangu, ama unaniambia tu ili mradi niendelee kumchukia mke wangu?
Shindo, mimi sio mtoto mdogo na akili zangu timamu. Mkeo nimemuona akiwa na jamaa. Hebu fanya uchunguzi ili ujue mkeo kama ameshafika kwao au yupo hapa hapa kijijini.
Inawezekana ikawa ni kweli mke wangu ameondoka kwangu na kuhamia kwa mwanaume mwingine, maana hata kisa kilichomuondoa nyumbani ni mambo tu ya ajabu ajabu. Ila sawa, acha nilifanyia uchunguzi ile ndugu yangu.
Pole sana.
Asante ndugu yangu.
Karibu sana.
Sawa ndugu yangu, acha nikuache.
Da, kweli wanawake sio watu wa kuamini.
Kwa tabia za wifi yangu hata mimi sikuridhika nazo. Nilivyosikia pale nyumbani ameondoka, nilifurahi sana. Mimi nataka nikupambanie wewe urithi mji ule.
Nitashukuru sana wifi yangu, maana mwenyewe ndo wazo langu hilo. Nilienda kwa kaka yako kuongea naye, yaani mawazo yake yote anamuwaza yule mwanamke. Yaani wifi yangu hata sielewi nifanye nini.
Ni kweli anamuwaza yule mwanamke, lakini akishatoa tu talaka, mawazo yake yote yatahamia kwako.
Na kuahidi kaka yako atakaponioa utafurahi na utaenjoy sana.
Sawa, mimi nitakupambania, utakuja kwenye mji ule na utautawala vizuri tu, na hata mimi nitakuwa na upendo wa kuja kwako.
Hilo usijali wifi yangu.
Basi sawa, tupo pamoja.
Haya, karibu sana. Yaani kiukweli nitaenjoy sana. Nitahakikisha namteka yule kaka.